Tarehe 20 mwezi wa pili atakuwa ameshakamilika. Jambo ambalo tunajua leo ni tarehe, yaani siku 30 yani.
17.
Leo 17 ni kama siku 30 hivi kwa hatua hii. Kimbiza. Lakini tunachotaka sisi wao kimbiza wewe. Lakini tunachotaka ni ubora. Ubora ndio kitu cha msingi kabisa. Sio unakimbiza afu tunatupatia kitu cha ajabu. Siku 14, baada ya siku 14 tutakuja. Ili shule ikishakamilika, wale watoto ambao tunawapeleka shule ile kule tunarudisha hapa, wawe karibu na makazi yao.
Kwa hiyo sisi tumekuja tukaliona eneo na tukaona huo mwinuko, huyu bwana akatushauri akasema kwamba anaweza kufanya hiyo kazi vizuri, lakini pia tulikuwa tunavutana tufanye kwa force account au tufanye kwa ukandarasi. Kwa nature ya gorofa tukasema hapana. Fedha ilikuja kwa ajili ya majengo ya chini. Tukasema sisi tujenge gorofa na tumpate mkandarasi ambaye mwenye sifa. Kwa hiyo wakampata mkandarasi. Sio kwamba hakuna kabisa shule, lakini tunaangalia watoto wanatembea umbali gani, kwa sababu mwongozo wa TAMISEMI haruhusiwi kutembea zaidi ya kilomita 3. Na hapa tumeweka jirani kwa sababu pia kuna kituo cha afya kipo hapa, angalau kunaweza kulindika, kufanya ulinzi wa miundombinu inayokuwepo. Kwa hiyo tuliamua tujenge gorofa na fedha tuliletewa milioni 400, lakini wakimaliza kama tutapitisha kwenye mwaka ujao wa fedha, ni maana tutaongeza tena madarasa 4.
Mvua ikawa imeharibu miundombinu ya barabara. Kwa hiyo mende inaweza ikaja siku mbili haijafika site. Lakini baadaye tukaongea na mheshimiwa diwani wa hapa, akawa kwa kweli akapambana, barabara zikatengenezwa haraka haraka, tukaweza kupitisha material. Mvua ilifululiza karibia wiki 3 ndio ikatufanya mpaka na hapa tuja. Kwa hiyo karibia mwezi mzima na nusu ni mvua inatusumbua bosi wangu.
Ukiangalia jiografia eneo la kata ya Olmoti kwanza ni kubwa kwa jiografia. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba watoto wa hapa walikuwa wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 8, 7 mpaka 8 kwenda shule ya msingi Morongoine pale. Na wakati mwingine mvua ikinyesha, wanafunzi wale mvua ikinyesha hawawezi tena kwenda shule. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku warudi nyumbani. Kwa hiyo swala la utoro ilikuwa ni kawaida kwa sababu ya nature ya shule ya msingi Morongoine ilipo. Kwa hiyo tuna kila sababu, kwa hiyo tuna faida. Shule hii sasa ikiisha, wale wanafunzi waliokuwa wanatembea kilomita 8 sasa hawatatembea tena kilomita hizo. Badala yake watatembea kilomita za kawaida, kilomita 2 1 hadi kufika shuleni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru pia na mheshimiwa mbunge pia alipambana, lakini pia nishukuru pia uongozi wa chama. Wakati tunapanda majukwani 2020 kuomba ridhaa ya kuongoza kata hii, mimi pamoja na mbunge pamoja na mheshimiwa rais, hii ni moja hii shule, ujenzi wa shule ya msingi NAFCO ilikuwa ni moja ya ilani. Kwa hiyo tunapoenda kujenga shule hii sasa ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.